Wakubwa shikamoni, vijana wenzangu mambo vipi? Mimi sio mzungumzaji mzuri, lakini tu kwa sababu nimepewa nafasi taongea mawili matatu kidogo, japokuwa babangu pale kishasema kiwa halali sikupaswa mimi kuzungumza, sababu maneno yake ni mazito kuliko yangu. Lakini kwa kuwa tena nimepata nafasi, nitafanyaje tena? Esma dadangu, isimuiti yaya, anamuita Msizwa, na familia yake yote naita Wasizwa. Nimebatiza hii, tumebatiza sasa hivi tunaita, na dadangu sasa hivi naye amekuwa kwenye familia ya Wasizwa. Sijawahi kubahatika kuwa katika ndoa, kusema nitafundisha sana mambo ya ndoa nitadanganya, lakini unyumba nimekaa sana. Na katika muda sijui niseme mchache au mara nilizobahatika kukaa, pia nimekutana mambo kadha wa kadha, lakini nimegundua miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza kuwafanya watu wakaishi muda mrefu ni kusikilizana, kuaminiana, kuto kusikiliza maneno ya nje. Lakini kingine, sisi binadamu hatuwezi kukamilika. Kama Mwenyezi Mungu mwenyewe katuwekea nafasi ya kufanya vitu, kuomba msamaha tusamehe, basi lazima na nyinyi pia mjifunze kusameheana. Kweli sio kweli? So mimi siku leo ya kwangu ni hayo, nawatakia kila laheri. Mwenyezi Mungu akaipe shani, kaipe heri kubwa ndoa yenu. Na wale kwenye Instagram wanaosema mtaachana, wabaki wadhalilike wao, sisi tubaki tunachekelea. Na siku nyingine tukutane sehemu kama hii, tunasherehekea miaka inavyoongezeka nyinyi kuwa pamoja. Lakini kabla sijamaliza, maana wanasema kwamba ukimnyoshia mwenzio kidole vinne vinakunyoshia wewe. Kweli sio kweli? Na sisi ambao hatujabahatika kuwa kwenye ndoa, inshallah Mwenyezi Mungu atufanye wepesi. Wasizwa sisi huku Wasafi wengi tupo single. Kwa hiyo msisite, tufahamiane, tujuane, kama nafasi zipo basi udugu uendelee. Wa assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Makofi mengi sana. Asante familia hii.